Mimi naitwa Majogoro Muunja, mzaliwa kijiji kimoja kinaitwa Butata, mkoa wa Mara, Musoma vijijini. Baba yangu anaitwa Majogoro, anaitwa Muunja Majogoro. Mama anaitwa Gaudesia Kasoga, mzaliwa wa kijiji cha Bukima, Majita, mkoa wa Mara, Musoma vijijini. Kuzaliwa kwangu nimezaliwa mwaka 1982 tarehe 7 mwezi wa 6. Elimu nilibahatika kumaliza komea darasa la 6. Mimi nimezaliwa mtoto mmoja kwa baba na mama, kwa sababu hawakubahatika kukaa ndoa kama wanandoa. Pale nyumbani kuna watoto wengine tena ambao ni wa mama wa kambo, watoto watatu. Wengine tena wapo watoto wengine ambao ni wa mama zangu wa kambo. Wenyewe wale walichukuliwa na mama zao, na wenyewe majina nawajua vizuri. Lakini mkubwa ni mimi ambaye nilizaliwa nje ya ndoa. Kisa ambacho sitosahau ninarudia maishani mwangu mpaka hadi kufa kwangu. Nakumbuka kabisa ilikuwa mwaka 1999. Kulikuwa na mjomba wangu anaitwa mjomba, alikuwa anaitwa Magiri Chiremeji, ashakuwa marehemu. Siku moja nikiwa nyumbani, nilikuwa na umri wa miaka 19. Alinifuata. Nikaenda kwa yule alikuwa ni mjomba wangu, nikaenda nikafika, nikamwambia mjomba, unasemaje, unataka kunituma wapi? Akaniambia na shida na wewe, twende nyumbani kwangu. Nikaondoka kwenda nyumbani kwa mjomba. Ilikuwa muda wa saa 9 za mchana. Akaniambia nina shida kubwa ambayo leo usiku nataka unipeleke kwenye kokoro. Nikamwambia sasa mimi nitakupelekaje wakati ninasoma? Akaniambia utanipeleka tu, ke tutawahi kutokapo uende shule. Nikaona haina budi ya kubishana na mjomba, wakati yeye ni mjomba, ninakaa pale nyumbani, mwisho nitaonekana na kiburi. Nikakubali. Ilivyofika saa 2 za usiku nikaenda. Nikamwambia mjomba, nimeshakuja, twende kwenye kokoro. Tukaenda. Akaniambia kwenye kokoro tutaenda, lakini naomba kwanza tufanye hili jambo. Nikamwambia jambo gani? Akaniambia wewe vua nguo. Nikamwambia kwenye kokoro napo tunavua nguo leo, mbona tunaendaga tu kuvuta kokoro, hakuna chochote kile. Akaniambia vua nguo. Basi nikavua zile nguo nilizokuwa nimevaa, nilikuwa nimevaa kaptura na shati tu la mikono mirefu. Basi nikalivua. Baada ya kuwa nimelivua lile shati, mjomba akachukua ile dawa nyeupe na nyingine nyeusi, akaniambia sogea. Nikasogea, akanipaka ile dawa. Baada ya kuwa amenipaka ile dawa,
Yaani alikupaka kwa namna gani? Kwamba alikuchanja ama?
ile dawa akunichanja, alichukua kama mafuta tu yalikuwa yananuka nuka tu hivi, hata sijui mafuta ya nini, maskini wa Mungu. Basi akayachanganya akachanganya, akachukua ile dawa akanipaka mwili mzima, alafu ile nyeupe akanipaka usoni. Baada ya kuwa amenipaka usoni, akaniambia sasa twende huku. Nikamwambia tunaenda wapi na ulichonipaka hiki ni nini? Akaniambia twende. Nikamwambia mimi siwezi kwenda huko nako niambia wewe, niambie tunaenda wapi? Umesema tunaenda kwenye kokoro, na tena tunaenda wapi tena? Akaniambia twende. Alivyoona nimegoma, akachukua tena dawa nyekundu, ilikuwa na dawa nyekundu hivi, akanirushia tu, kwa kunirushia pa. Nikamwambia twende mjomba, tukaondoka.
Aha, baada ya kukurushia ina maana haukuwa na kipingamizi.
Sikuwa na kipingamizi chochote kile. Tukaondoka. Ilivyoondoka tukafikia kwenye mlango wa duka. Yaani nakumbuka kabisa. Akachimba chini. Baada ya kuwa amechimba chini, kaonekana nafasi kubwa tu, akaniambia ingia.
Yaani hebu tueleze vizuri hapo. Alichimba chini kwa maana gani? Yaani ilikuwa alitumia jembe akachimba sehemu ama kwenye hilo duka ama ilikuwa vipi hapo?
Yaani duka lile lilikuwa na mlango wa nani, wa hizi haya mageti haya. Sasa akabidi achukue jembe achimbe chini, alafu alikuwa na manondo ameyaponda ponda kama suluhu hivi, akayachimba chini pale paka mawe yakatoka. Alivyotoka yale mawe, kabaki nafasi tu ya kuingia. Sasa nikawa nimeambiwa ingia humo, na kweli nikaingia, nikafika nikafungua ule mlango, ukufungwa na kufuli kwa ndani ulikuwa imefungwa hivyo hivyo. Alafu mle ndani kulikuwa na watu, akarusha tena dawa pale pale kwenye dirisha lile la watu waliokuwa wamelala, taa inawaka, na huku nako akazunguka akarusha dawa. Ina maana wale watu Nilivyoingia nikafungua milango, tukaanza kutoa vitu, hela tukachukua, yani na sukari na mizani, vitu vingi tu tulichukua mle kwa kweli.
Ilikuwa majira ya saa ngapi?
Ilikuwa majira ya saa 6 za usiku. Basi tulivyomaliza kuchukua vitu vile, tukaenda tukavisomba vikaisha nyumbani.
Ni vitu gani hivi ambavyo mlichukua?
Tulichukua ya sukari, mchele, maharage, kilo hii za mizani ya kupimia dukani, kanda mbili zilikuwa kama dazani sijui kama ngapi tu. Zote tulichukua dukani. Alafu pili na hela kwenye draw mjomba kwa amechukua.
Kwa hiyo wahusika kwenye hilo duka hawakuwaona?
Hata mmoja hatukuonekana, na watu walikuwemo mle ndani kama hivi ilivyo hivi hii studio hivi, na watu wanaongea unawasikia, lakini kujua kwamba huko nani duka limefunguliwa hamna.
Yaani hawa watu walikuwa ndani ya hilo duka pia, ama kwenye ni nyumba ambayo ilikuwa na duka?
Ni nyumba ilikuwa na duka. Na maana duka lilikuwa hapa hivi, yani imekatwa hivi chumba hivi, alafu hapa kuna chumba. Unatoka kwenye duka unaingia kwenye chumba, kuna mtu analalamu. Alafu huku upande wa nyuma kwenye duka huku kuna mtu analalamu kwenye chumba kile kile. Unaona? Sasa ilikuwa ni nyumba tu, mtu kachukua kaweka chumba cha nje huku kwenye barabara ndicho kaweka duka, alafu hii huku ni nyumba ya familia ya mwenye ile nyumba sasa. Basi tulivyomaliza kuchukua vile vitu tukavisomba kwenye troli mpaka kwa mjomba. Usiku huo ni muda wa saa 6, imeshafikia karibia saa 7 sasa. Kumaliza kusomba saa 9 gari zikaanza kupita za kutoka Busekera, Bukumi, wapi kwenda Musoma.
Masaa matatu mnasomba. Mlikuwa wawili tu?
Tulikuwa wawili tu. Basi vile vitu vikasombwa, vikachimbiwa shimo, vikafukiwa. Baada ya siku 3 ambazo zilitokea mbeleni, alianza kukamatwa mjomba. Baada ya kuwa amekamatwa, akapigwa sana, akapigwa, akataja na mimi. Nilivyonitaja siku hiyo nilikuwa natoka nyumbani, mamangu alikuwa anaumwa. Sasa natoka ili nirudi nyumbani sasa niende kukaa. Askari akaja akaniambia, wewe ndio Majogoro? Nikamwambia mimi ndio Majogoro. Akaniambia twende huku naitwa kituoni. Nikamwambia twende kituoni naitwa nimekuaje? Akaniambia twende. Akanikamata kweli, nikaenda kituoni. Akaniambia unamjua Magiri? Nikamwambia namjua. Ni nani yako? Ni mjomba wangu. Kitendo gani mlifanya? Nikakana, nikasema mimi sijafanya kitendo chochote kile. Basi mjomba alikuwa amenipa kanda mbili nyekundu. Akaniambia hizi kanda mbili mlizitoa wapi? Akasema hizi kanda mbili ni za kwangu nilinunua. Akaniambia acha ujinga. Askari mmoja akasema hebu mlaza hapo tumchapa atatuambia tu. Mwingine akasema a, usimpige. Ukimpiga tu huyu mambo yote yataharibika, wewe waache tu. Basi wakaniingiza mle ndani nikalala kituoni. Baadaye wa nyumbani wakaniletea chakula nikala. Alikuwepo mke wa mjomba anaitwa Nyamagoma, akaniletea na nguo zingine, akaniletea na maji, nikaoga, nikabadilisha mle mle kituoni. Siku hiyo nikashindamo. Siku ya pili, ya tatu ndio namuona yule baba anakuja mwenye duka sasa. Akasema kwamba huyu twende naye paka mahakamani. Na kweli tukaenda mahakamani siku hiyo ya 4, tukamkuta mjomba yuko mahakamani. Fika nikasomewa shtaka nikalikana. Kwamba Majogoro Muunja unashtakiwa kwa kosa la kubomoa duka. Nikakana hilo shtaka, akasema mheshimiwa hakimu, kwa kweli mimi sijabomoa duka na wala duka hilo silijui. Basi kidhibiti unacho hizo kanda mbili. Nikasema kanda mbili ninunua. Wakaniingiza okapu. Ile naingia tu namkuta mjomba. Mjomba akaniambiaje jambo hilo, niambia kila boya uelewa kwa uzito wake. Kaambia mjomba, kumbe wewe ulikuwa unanipaka dawa za kwenda kubomoa duka, sasa hivi nahangaika hivi. Basi wa nyumbani hakutoka hata mtu mmoja kuja kunitoa mle. Hata babangu alikataa, akasema siwezi kwenda kufanya ujinga. Basi tulivyoingia mle nikamwambia mjomba, naomba uniambie vile vitu tulivyoiba, tukiwemo watu 10. Wale wenzangu wakasapoti kwamba kama kweli uliiba na huyu mtoto amekuja humu, mwambie vilivyo. Yule mjomba akasema vitu nimeshauza, vimebaki vitu vidogo. Nikamwambia hela ziko wapi ulizouza vitu? Akasema ziko nyumbani. Ah, ziko nyumbani. Haya. Kesho yake akaja yule jamaa ambaye alikuwa anatushtaki. Alivyokuja, jambo la kwanza kabisa yule mjomba alipigwa furumandi siku hiyo hiyo.
Kwenda siku 14 rumande, nikabaki mimi niko. Nikakaa, nilimaliza wiki moja niko mule mahakamani. Wenzangu wanakuja wanapelekwa mahakamani, wanapelekwa huko magereza Musoma, mimi nabaki niko pale pale. Chakula nakula pale kwa wenzangu wale tuliokuwa mle. Yaani ni kwa kifupi nilipata mateso makubwa. Hatimaye siku moja nilikaa chini nikapiga magoti nikamuomba Mungu, kama Mungu nilikosea na kama nilishinikizwa, naomba unisaidie, sina wa kunisaidia. Na kweli siku hiyo sikulala, nilikesha naimba na piga maombi. Kesho yake hakimu aliniita.
Na kwa kipindi hicho ulikuwa unasali katika kanisa gani?
Msabato tu. Na kesho yake muda wa saa 8 za mchana hakimu aliniita. Akaniambia, wewe ndio Majogoro Munja? Akasema eh. Nenda nyumbani Jumatatu uje uripoti. Nikasema Bwana Yesu, yani Bwana Yesu ashukuriwe sana. Nikaondoka. Nilivyofika nyumbani nikaanzia kwa bibi yangu. Bibi akaniambia naomba uondoke, utoka hapa uende kuoga huko kwanza, afu ndio utarudi. Pitiliza uende kuoga. Na kweli nikaenda kuoga. Kurudi huku bibi yangu akanifukuza, ambaye ni bibi nilipokuwa naishi. Nikapokewa na yule mke wa mjomba, akanipokea, nikakaa pale nyumbani, nikarudi kukaa, nilikaa kama siku 3, nikaona sina kazi, sina mwelekeo wowote ule. Kabidi nimfuate baba yangu mzazi, alikuwa anaishi ana duka pale Bukima. Nikamwambia baba, kama nimekosea naomba unisamehe, lakini mimi sikuwa na nia ambayo kwenda kubomoa lile duka. Nilifanywa hivi na hivi na hivi, nilipakwa dawa. Baada ya kuwa nimepakwa dawa nikarushiwa dawa. Kwa hiyo nilikuwa kila kitu ninachoambiwa ninaondoka tu ninaenda. Kwa hiyo hizi dawa naona labda ziko wapi mwilini mwangu, naomba mniombee, mnipeleke kwenye kanisa waniombee. Sikushindwa, nikamfuata bibi nikamwambia. Sikushindwa, nikamfuata mama yangu ambaye ni mzazi wangu, nikamwambia mama, kakako alinipaka dawa hizi na hizi na hizi, naomba mnipelekeni kwenye kanisa, au kama kuna njia yoyote ile ya kunitoa hizi dawa, naomba mfanyeje, mnisaidie ikiwa kama mama yangu. Kwa kweli ndugu mtangazaji, sikupata mtu akunisaidia zile dawa. Hatimaye jambo lililoendelea lingine ilikuwa sasa
Baada ya hapo uliweza tena kuripoti mahakamani, na kama uliripoti kitu gani kiliendelea hapo?
niliripoti siku hiyo. Baada ya kuripoti nikaambiwa tarehe ya kurudi. Kaanza kwenda na tarehe, kawa narudi. Nikienda saa zingine nawahi kwenda, nafika tu wanaita jina, naingia hapo mwenyewe, huyu hajatoka huko maabusu huko alikopelekwa huko mjomba hajatoka, naingia mwenyewe, wanaita anayetushtaki hayupo, tunaambiwa tarehe, urudi tarehe fulani. Ile natoka tu na yeye anafika ambaye anatushtaki. Akiingia kule anasema sisi tumeshasoma uje tarehe fulani, umechelewa. Basi tukawa tunaendelea hivyo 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 hivyo. Siku moja tulivyoenda tukamkuta hakimu hayupo, tukaambiwa na karani mrudi siku fulani. Siku hiyo mimi kwa kweli niliugua, nikaugua kwa kweli, sifichi. Niliugua maugonjwa, miguu yote ilivimba, mikono ikageuka, nikawa mtu wa kualisha tu, ninaalisha natapika, ninaalisha natapika. Sikupata hata mtu wa kunipelekea taarifa. Na kipindi hicho naugua, siko nyumbani kwa mama yangu, siko nyumbani kwa baba yangu, nilikuwa kwenye kambi ya wakokozi,
Wakokozi kwa maana ya wavuvi.
wavuvi. Niko pale nikawa nimepewa kazi ya ukokozi kama kujipatia riziki, bado nikisubiri hukumu, kwa sababu sikuwa na mtu ambaye aliyenidhamini hiyo kesi. Na maana nilikuwa nimedhaminiwa na kama ni hakimu tu ndio aliniruhusu kwamba nenda wapi nyumbani, utakuwa na ripoti tarehe. Siku hiyo ambayo niliyougua hiyo, nikawa naalisha na miguu inauma na mikono umu ikawa imegeuka hivi, ndio mjomba wangu alihukumiwa.
Mikono ilikuwa imegeuka kwa, ulikuwa ni ugonjwa gani hasa?
Huu ugonjwa kwa kweli nilijaribu kwenda kwa mganga mmoja. Huyo mganga yuko Irugwa, kisiwa kimoja kinaitwa Irugwa. Yule mganga akaniambia umerogwa, umetegwa. Sasa hizi dawa kuzifanya mpaka tukupike kwenye chungu, tukuchanje chare, tukupeleke kwenye njia panda, tuzitegue hizi dawa. La sivyo utakuisha, utakufa. Muda wako ndio huu.
Sasa kwa kuwa nilikuwa nafanya kazi, nikawa nimeweka kipato kwa mzee mmoja anaitwa Mzee Fidesi. Nikachukua ile hela ilikuwa 150,000, tukanunua chungu, tukanunua kuku, tukanunua na box zima la vibiriti lile bado ilikuwa inauzwa shilingi 500, yani zima kabisa. Tukampelekea yule mganga. Kaenda akafanya vitu vyake alivyofanya. Ile kuku kwa kweli sikuona kwamba ilichinjwa kwamba eti ichinjwe, bali ilikatwa ka kidole ka mwisho haka ikatolewa damu ile, alafu vile vinjiti vikachomwa vyote vikachanganywa na ile damu na asali, nikaanza kuchanjwa. Baadaye kile chungu kilipika dawa, baada kuwa kimepika dawa, hiyo dawa ikapelekwa kwenye njia moja ambayo ni zinapishana hivi, njia panda hiyo. Basi kakaa pale, nikaanza kuchapwa humu kwenye miguu, chapwa kwenye mikono, chapwa wapi, chapwa, nikachapwa mpaka ile dawa ikaishi hapo. Nimemaliza kuchapwa ile dawa, tukarudi nyumbani kwa mganga pale pale. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa na dada mmoja ninatembea naye. Basi tulivyokaa pale kwa mganga, yule dada kwa kweli ndo alinisaidia mwanzo mwisho. Hatimaye yule dada akanikimbia kwa sababu nilikuwa sitembea, alikuwa yeye ndo ananinyanyua, yeye ndo ananibeba, ananiogesha, anaanza kunivuta kama mtoto mdogo. Yule mganga akanichanja mwili mzima wote, kama wiki nzima ananichanja tu. Siku moja nikawaambia hivi, ni bora nikarudi nyumbani hata kama nimefukuzwa kwa baba na mama, nikafie nyumbani tu kuliko kuwa naenda kuchanjwa sioni unafuu. Nikamwambia yule mganga, pesa ulizochukua kama umezira kula tu, kama unazo nirudishie. Yule mganga alisema sirudishi hata shilingi 100. Nilikuwa nimeshampa laki, imebaki 50. Akaniambia sirudishi hata shilingi 100. Na kweli nilibebwa kwenye pikipiki mpaka nyumbani nilipokuwa naishi pale kwenye kambi pale. Kafika nikawa wa kambini. Nikamwambia yule dada, kama Mungu yupo, kama sijamkosea binadamu yoyote yule, ipo siku nitapona tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Akaniambia wewe utakufa. Basi nikamwambia hata kama nikifa, wewe nyumbani kwetu ni karibu hapa, tulikuwa tunavukia 500 kuja nyumbani, kutoka kisiwani kuja nyumbani. Utaenda nyumbani, utafika tu pale, utashuka boti, utauliza kwa mzee fulani, watakuelekeza, utawaambia, watakuja wanifuate. Nina imani watanifuata. Siku hiyo naongea hivyo, kesho yake yule dada aliamka asubuhi akanikorogea uji, nikanywa. Nikamwambia nenda ninunulie mchele unipikie nile. Akaenda akanunua mchele yule dada wa watu, akapika nikala. Karudi ndani akanivuta, kaniosha. Nilikuwa naogea mle ndani tu. Aniosha, nikamaliza kuoga nikalala. Nikasema Mungu, sijui nimekosea nini tu. Si nimelala, ilivyofika saa 10 jioni nikasikia kama jasho kabisa limekuja kabisa. Alafu kitu kinaniambia nyanyuka tu utembee. Na kweli nikanyanyuka, nikashika kwenye mti tu, nikasimama, nikasimama, nikaanza kutembea. Akasema, Majogoro, mbona leo unatembea? Akasema, najisikia yani kama nguvu zimekuja mwilini, sijui nimekuaje. Nikaanza kutembea. Nikamaliza wiki nzima ndio nikaanza kwenda ziwani. Hivyo kwenda ziwani nikapata hela, nikavuka kwenda nyumbani. Nikapona bila dawa yoyote ile tu. Lakini kilio changu kilikuwa kwa Mungu.
Ina maana ulivyorudi kule nyumbani vipi kuhusiana na ile kesi yako na mjomba wako ulisema alihukumiwa? Alihukumiwa kifungo gani na wewe kesi yako iliendelea vipi?
Ile kesi kwa kweli sikufuatiliwa mimi. Kwamba nilivyorudi nyumbani ile kesi nikuta mjomba ameshahukumiwa, alihukumiwa miaka 10 akafia kule gerezani. Kesi sikufuatiliwa na mwenye duka, tukawa tunaonana naye ana kwa ana hivi. Lakini sikumkimbia wala cha nini. Kwamba nini? Nilijua kwamba kama mjomba amehukumiwa bado na mimi natafutwa. Sasa hata kama nikikimbia haina shida ya kukimbia, ni bora nikakaa, kama nakuja kukamatwa nikamatwe. Na kweli kwa hakimu sikwenda, yule hakimu mjomba baada ya kuhukumiwa tu yule hakimu akahamishwa. Tukakaa na mwenye duka, baadaye tena mwenye duka wakahama kutoka kile kijiji. Nikabaki niko huru tu hivyo sasa. Nilivyofika nyumbani, cha kwanza kabisa nilimwambia mama yangu mzazi, mama, mimi miguu yangu inanisumbua, miguu inataka kuniua miguu. Mama alijibu alilonijibu, akaniambia nenda kwa mganga ukasaidiwe, lakini mimi sina uwezo wa kufanyaje, wa kukusaidia. Na kweli ndugu mtangazaji, kulikuwa na baba yangu alishakuwa marehemu. Basi yule baba, siku moja nimeenda nyumbani kwa baba yangu nikamkuta hapo. Nilikuwa najua ni mganga, nikamwambia baba, Mimi nasumbuliwa na nini? Na miguu. Inafanyaje? Hii miguu inaniuma, ikishaniuma miguu sitembei. Na hapa nilipo nakuwa mtu wa kutapika tapika, afu na kujialishia, afu hii mikono inabadilika. Kishabadilika, baba akaniambia tafuta 1500 uje naye nyumbani, alafu na nauli yako ya kukufikisha na kukurudisha. Nikamuuliza unaondoka lini? Baba akaniambia mimi kesho naondoka. Kamwambia haya, we nenda, mimi nakuja Ijumaa ngapi? Jumapili ndio nilienda kwa baba. Tena ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 10, nakumbukaga, ilikuwa tena siku ya Ijumaa tatu ndio nilienda 2007 hiyo hiyo. Nikaenda. Nilivyofika kwa baba pale, nilivyofika jioni muda wa saa 2, baba akaniambia toa hela yako hiyo 1500 weka kwenye kiti. Kwa hiyo nikatoa ile 1500 nikaweka kwenye kiti. Basi yule baba akanichanja, aliponichanja kwenye miguu alinichanja chanje mbili na huku nako chanje mbili, kwenye mikono akanichanja chanje moja moja, hapa napo na chala hapa akanichanja na kwenye mgongo akanichanja. Kesho yake kulivyokucha akaniambia nenda uoge hii dawa. Nikaoga asubuhi muda wa saa 12 alikuja kuninyanyusha, ndio akaniambia nenda uoge hii dawa. Nikaenda kuoga ile dawa. Nilivyotaka kuondoka akanichanja tena.
Hapo ulikuwa unasumbuliwa na nini? Ulisema ni ugonjwa gani ulikuwa unakusumbua hapo?
Nilikuwa nasumbuliwa na miguu kuvimba, inavimba yani stembe, afu ikishavimba inauma umu kwenye magoti umu. Sasa ikishauma sina nguvu za kutembea, yani kutembea najivutia matako tu. Haya mikono sasa ikishauma miguu na mikono inanyanyuka umu. Inauma umu afu baadaye inageuka tu yenyewe hivi. Sasa ikishageuka hivyo kula siri, yani kula paka unilishe. Nikarudi nyumbani. Siku hiyo hiyo sikulala nyumbani, nikapanda boti nikaenda tena kisiwani kwenye kazi ambazo nilikuwa nafanya kujipatia riziki kidogo. Nimekaa huko, baada ya mwezi mmoja miguu ikanyanyuka tena. Ilivyonyanyuka miguu, sasa nikasema kama nilifanyiwa dawa, mbona miguu imeanza kuuma? Tulikuwa na jamaa mmoja tunafanya naye kazi, akaniambia wewe hujapata mtu wa kukutibu, twende nikupeleke kwa mganga. Na kweli nilimlipia nauli akunitoa Irugwa paka Bukima, Bukima nikalipa nauli akunitoa paka Musoma, paka kwa yule mganga. Kufika kwa yule mganga akaniambia unataka upone, tafuta mbuzi. Na kweli tulitafuta mbuzi, tukapata mbuzi wa thamani ya shilingi 50,000. Tukajililia akatufanyia shilingi 45,000. Nikaichukua ile mbuzi. Mganga mwenyewe kwenda pale akaniambia nataka unipe 80. Nikaitoa shilingi 65,000 kwa kujililia, ni kwa sababu nimekuja na mwenyeji. Yule mbuzi alivalishwa kuna kakengere hivi, alafu nikapewa kumshikilia. Ilikuwa usiku, muda wa saa 7 za usiku. Tukaenda naye kwenye njia panda. Yule mbuzi afika akaniambia vua nguo. Nikavua nguo kweli, nikaanza kuchanjwa. Nimekaa kwenye ile mbuzi, chanjwa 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 chanjwa. Kesho yake tulivyoondoka akaniambia dawa hizi hapa, nenda huo naoga. Nikaja nazo kisiwani. Sikupita nyumbani, nilipitiliza tu hata nyumba, hata kwa mama sikupita kumsalimia. Pitiliza paka panda boti tukaenda Irugwa. Hiyo hela ikawa imeenda hivyo. Tukakaa tukakaa,
Ukapata nafuu, ulipona ama?
sikupona, nilipata unafuu tu. Tukakaa kama wiki mbili tu hivi, miguu ikaanza. Ilivyoanza miguu, nikasema mbona kila nikienda napata kidogo tu nafuu, lakini miguu haiponi. Si bora nikarudi nyumbani tu, hata kama nikufa nifie nyumbani. Basi ndugu mtangazaji, nilirudi nyumbani. Ilivyofika nyumbani, nilifikia kwa baba yangu mdogo ambaye anaitwa Sosi Majogoro. Anaishi kijiji kimoja kinaitwa Buanga. Nikaa nimekaa pale, nikaona ilikuwa 2008. Siku moja ikabidi niende kwenye kokoro tena kuomba namba, sasa uvuvi wa kwenye kokoro. Kawa nimekaa kwenye kokoro pale, siku moja nikakumbwa mkasa ambao na wenyewe sitausahau. Tumekaa kwenye kokoro pale, tukawa kama vijana, tulikuwa vijana kama 10 na kitu, kama 12, tunavuta kokoro sasa. Kaja mlanguzi mmoja, lakini wale vijana tuliokuwa nao wote na wasahau majina. Siku hiyo tukaenda kuvuta kokoro, ilikuwa zamu yetu vijana wote, tukaenda tukatokapo asubuhi, tukauza mauzo yetu, tukagawana hela yetu vizuri. Sasa kulikuwa na disco inapigwa siku hiyo, Kaenda kucheza disco, tukatoka kwenye disco tukaja kulala kwenye kambi. Sasa tumelala kwenye oru, yule mlanguzi yule hatukujua kwamba amekuja au hajaja. Kwa kweli mimi nilikuwa sijui kama amekuja au hajaja. Kulivyokucha asubuhi tukawahi mwaroni ili tuwaone wenzetu watusaidie hela ya chai. Tumecheza zote zimeishamo. Tumefika mwaroni tunaambiwa kwamba jana mlimpiga mlanguzi. Ngambia, mlanguzi gani jana tuliyepiga? Jana mlimpiga mlanguzi mkamnyang'anya na hela. Sema jamani, sisi hatujapiga mlanguzi yoyote yule, mlimpiga mlanguzi. Bado tunabishana, maaskari wakaja kutukamata. Kufika wanasema huyu jamaa si ndio alikamatwa juzi hapa kwamba amebomoa duka, tena leo amekamatwa amemnyang'anya mlanguzi hela. Kwa kweli nililia. Kitu nilichofanya nikatoa mkono kwa askari nikamfuata yule mlanguzi. Nikamwambia naomba niambie nilipokunyang'anyia hela mimi huyu. Mambo mengi yamenikuta hapa. Makubwa tena jambo lililo kubwa. Yule mlanguzi akasema wewe ndio tena, wewe ndio ulikuwa unanipiga mikanda unasema nipe toa hela. Nikamfuata yule mlanguzi nilimng'ata jino hivi kabisa, nikatoka na mnofu. Nikamwambia naomba uniambie, usinirudishe nilipotoka.